Msikilizaji, karibu kwenye simulizi yetu nzuri ya mapenzi iitwayo Because of Love, yani kwa sababu ya mapenzi. Utangulizi. Ni katika mji mmoja mdogo sana upatikanao nchini Msumbiji, Mozambiki, kando kando ya bahari. Mnamo majira alfajiri alionekana mvuvi mmoja akiwa anamalizia shughuli zake baada ya kukesha usiku kucha baharini. Alikuwa ni mwanaume aliyetambulika kwa jina la Faustin. Bwana Faustin alinyosha mwili wake ambao ulikuwa na uchovu, kisha akawa amejiweka tayari kwa ajili ya kuondoka kwenye ile eneo la bahari. Wakati akiwa anataka kuondoka, ghafla akasimama baada ya kuhisi kitu. Aligeuka na kuangalia baharini, akawa amejikuta akiwa anashtuka na kupigwa na butwaa zito kwa kile alichokuwa anakiona. Oh, kumbe ni pipa. Bwana Faustin alijisemea kauli hiyo baada ya kuchunguza kwa umakini kile alichokuwa amekiona. Ilikuwa ni pipa kubwa ambalo lilikuwa linaonekana kuelea majini na kusukumwa taratibu na mawimbi ya bahari. Bwana Faustin akasogelea ile pipa ili ajue kilichomo ndani yake. Alifanikiwa kulifikia kisha akalishika na kulivuta nchi kavu. Alitaka kufungua lakini ghafla moyo wake ukasita. Hapana, huu ni mtego. Bwana Faustin alijisemea kauli hiyo akiwa na wasiwasi na kile kilichokuwemo ndani ya pipa lile. Alihisi pengine angekutana na jambo la kutisha sana ndani ya ile pipa kwa kuwa baharini kuna kuwa na mauzauza mengi sana. Alichokifanya ni kuachana na ile pipa na kisha akawa ameinuka na kuanza kupiga hatua ili aondoke. Lakini sasa kabla hajapiga hatua ya pili, ghafla alisimama. Nafsi yake iligoma kuondoka bila kujua kile kilichokuwepo ndani ya ile pipa. Alihisi pengine Mungu alikuwa ameamua kumshushia fungu lake la saba kwa njia kama ile. Hapo sasa Bwana Faustin alipata shauku ya kutaka kujua kile kilichomo ndani. Hakutaka kabisa kupishana na gari la mshahara wala kupiga teke bakuli la dhahabu. Aligeukia tena lile pipa na alipoligusa tu kifuniko kikajiachia na kufunguka. Mama! Bwana Faustin alipiga ukunga baada ya kumwona binadamu akiwa ndani ya pipa. Binadamu huyo alilazwa ndani ya pipa akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Uoga ukamwingia Bwana Faustin na akajikuta akiwa anapata wazo la kuondoka kabisa eneo lile. Alishahisi kwamba kuendelea kubaki pale ilikuwa ni sawa na kujipakulia kesi ya mauaji. Lakini sasa kabla hajapiga hatua mguu wake ulikamatwa. Msaada. Hiyo ilikuwa ni sauti ya binadamu aliyekuwa ndani ya lile pipa akiwa anaomba msaada Bwana Faustin kwa taabu sana. Mtu yule alikuwa amefanikiwa kujitoa kichwa na mikono ndani ya pipa huku mwili ukiwa bado ndani yake. Oh Mungu wangu, kumbe huyu mtu bado mzima. Bwana Faustin akajisemea maneno hayo kisha akawa anaangalia namna ya kuweza kumsaidia yule mtu. Bila kupoteza muda alimvuta kutoka kwenye pipa na kumtoa nje kabisa. Alikuwa ni kijana alionekanika kupigwa sana kuchanachana mwili mzima. Bwana Faustin alimuonea huruma sana yule kijana, hivyo alimuinua na kumbeba begani kisha akawa ameanza kuondoka naye eneo lile. Kijana alionekanika kuwa mzito sana begani mwa Faustin, kwani alikuwa na mwili uliokuwa umejengeka kwa marefu na mapana. Bwana Faustin alijikaza kiume kumbeba yule kijana, kwani alionekanika alikuwa anahitaji msaada mkubwa ili aweze kuendelea kuishi. Je, kijana anaitwa nani na kipi kimemkuta mpaka kufikia hapa na kufikia hali kama ile? Sasa ndio tuianze simulizi yetu msikilizaji, iitwayo Because of Love, yani kwa sababu ya upendo. Mtunzi wa simulizi hii ni Henry Souza, mwite Silent Killer, yani muuaji wa kimya kimya, lakini director Owen muuaji wa sauti. Niko nyuma ya mic hapa kutoka Simulizi Mix, niko nakuletea kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. Katika simulizi hii utapata kujifunza mambo mengi sana msikilizaji, kwa sababu kama ulipata kujua utunzi wa mtaalamu wa kuitwa Silent Killer, ni mtu ambaye simulizi zake zinafanya motivation ya kufa mtu. Yaani kama ulikuwa umekata tamaa na maisha, basi sikiliza simulizi za kutunga Silent Killer au Henry Souza. Nitakujuza huko mbele simulizi zake nyingi sana alizozitunga ukapate kusikiliza. Lakini kwa sasa hebu tuanze Because of Love, yani kwa sababu ya upendo. Ni katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ndani ya hospitali kubwa ya kibinafsi, mwanaume mmoja mtu mzima alionekanika katika chumba cha kipekee ndani ya wodi ya watu mashuhuri akiwa amelazwa katika kitanda cha wagonjwa akiwa yupo kwenye koma. Pembeni yake alikuwa amekaa mwanamke mmoja mtu mzima, umri wake ulipishana kidogo tu na umri wa mwanaume aliyekuwa amelazwa kitandani. Mwanamke huyo alitambulika kwa jina la Bi Laida Moreli. Bi Laida Moreli alikuwa ameukamata mkono wa mwanaume aliyekuwa amelazwa kwenye koma huku akiwa anapumulia mirija. Mwanaume huyo alikuwa mgonjwa na alijulikana kwa jina la Mr. Omari Moreli. Mr. Omari Moreli alikuwa ni tajiri na mmiliki wa kampuni kubwa ya vipodozi inayokwenda kwa jina la Moreli Cosmetics Company Limited. Ilikuwa ni kampuni kubwa iliyojihusisha na masuala ya utengenezaji na usambazaji wa vipodozi ndani na nje ya nchi.
Morelli Cosmetics ilikuwa ni kampuni nambari 1 kwa ukubwa na umaarufu Tanzania katika masuala ya uzalishaji wa bidhaa bora za vipodozi, huku ikishika nafasi ya 3 Afrika Mashariki. Takribani miaka miwili Mr. Omari Morelli alikuwa ni mgonjwa kitandani huku kampuni yake ikiwa chini ya watoto wake. Mr. Omari Morelli alikuwa na watoto wawili tu katika uzao wake na wote walikuwa wa kiume. Mtoto wa kwanza alifahamika kwa jina la Asheri Morelli na wa pili alifahamika kwa jina la Lewis Morelli. Pale hospitalini Bilaida aliendelea kumtazama Mr. Omari ambaye ndo alikuwa ni mume wake. Kwa namna Bilaida alivyokuwa anamtazama mume wake, alionekana kabisa kuwa hakuwa na nia nzuri kabisa na afya ya mume wake. Alilaza kichwa kwenye upande wa kushoto wa kifua cha mume wake kisha akaanza kusikilizia mapigo ya moyo. Kwa nini una roho ngumu kiasi hiki wewe? We mzee. Lini nitakufa unipe nafasi ya kuwa mtawala mimi? Nitaendelea kusubiri mpaka lini sasa? Nimechoka kusubiri Bwana Morelli. Nadhani huu ndio muda sahihi wa mwanangu Asheri kuwa mwenyekiti wa kampuni ya Morelli Cosmetics. Naona kabisa nisipofanya hivi basi kampuni utamkabidhi yule mpuzi wako Lewis uliyemwokota nje ya ndoa. Utanisamehe tu Bwana Morelli. Mimi sikuwahi kukupenda bali nilikuwa nimefuata tu mali zako na ndio maana nilikubali kuweza kuzalia mtoto ili awe mrithi wako. Bilaida alizungumza maneno hayo huku akimtizama Mr. Morelli Omari kwa sura kavu sana. Dakika zile zile alitoa kichupa kidogo chenye sumu katika mkoba wake kisha akawa amemuonesha mume wake alikuwa kitandani atajitambui. Unaiona Bwana Morelli? Hii ndo kiboko yako sasa. Nilikuwa natumia hii mara kadhaa kwenye chakula pamoja na vinywaji vyako ili nikuondoe duniani. Natamani ufe leo hii, na hata kama ikitokea utapona basi ukute tayari Asheri ni mmiliki wa kampuni ya Morelli Cosmetics. Najua kama utapona kabla mpango kukamilika, sidhani kama nitafanikiwa kuweza kumweka mtoto wetu Asheri kwenye kiti cha ufalme wa Morelli Cosmetics. Itapendeza sana kama utakufa mume wangu. Naomba ufe tafadhali. Kabla Bilaida hajamalizia kuongea, alisikia mchakacho wa hatua za mtu akisogelea mlango wa kile chumba. Chapchap akarudisha kile kichupa chenye sumu katika mkoba wake. Dakika zile zile mlango ulifunguliwa na alimuona kijana wake wa kazi akiingia. Kijana huyo alikuwa na makamu ya umri wa miaka takriban 25. Alikuwa amevaa suti ya rangi nyeusi na shati jeupe la mikono mirefu. Mikononi mwake alikuwa ameshika faili la rangi ya kaki kisha akasogea zaidi alipokuwa Bilaida. Bilaida alianza kufuta machozi yake taratibu huku akiwa analinda makeup ya gharama usoni isiweze kufutika. Dennis, umekuja huku? Huu sio wakati sahihi, sijui unalijua hilo lakini. Najua madam, lakini nilikuwa ni lazima mimi kuja hapa. Dennis akamjibu Bilaida. Kwa nini ni lazima? Madam, wanao wamegombana tena ndani ya mkutano na kusababisha kila kitu kwenda hovyo. Kwa sasa hivi hakuna ambacho kinaendelea ndani ya kampuni. Waandishi wa habari wamejaa ndani wanarekodi tukio la aibu linalokuwa linaendelea pale. Mpaka kufikia muda huu hakuna aliyeweza kuzuia ugomvi wa wanao. Bilaida alimtizama yule kijana kwa hasira sana kwa kuwa alichelewesha zile habari. Ina maana alikuwa ameshindwaje kumpigia hata simu kwa haraka? Sura ya Bilaida ilifurukika. Kwa hiyo huko ofisini hakuwa na simu? Au hakuna mwenye namba yangu ya simu? Bilaida akauliza kwa hasira sana. Madam, tumekupigia kwa namba zote lakini simu inaita bila kupokelewa. Bilaida alifungua mkoba wake na kutazama simu yake lakini kwa bahati mbaya hakuikuta. Oh shit. Kumbe simu nilisahau kwenye gari. Okay. Wewe ondoka, mimi nitakuja huko ofisini. Okay sawa madam. Vipi lakini bosi Mr. Morelli anaendelea leo? Haikuhusu, hebu fuata mambo yako. Bilaida alimjibu Dennis kwa nyodo sana. Kijana Dennis alitii amri kisha akawa amefungua mlango na kuondoka. Pale ndani Bilaida aliangalia meza na kuona dawa zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu ya mume wake. Kwa hasira alivuruga na kumwaga chini kwa mikono yake lile tray la dawa na kusababisha hasara kubwa. Kila kitu ni Lewis. Lewis, Lewis, Lewis. Hivi huyu mtoto ananitafuta nini mimi haswa? Ngoja nitamuonesha muda sio mrefu. Dawa yake inachemka jikoni. Bilaida alizungumza kauli kisha akavaa miwani yake kwenye uso wake na kuondoka pale hospitali kwa hasira sana. Basi msikilizaji wangu, tunyapie nyapie mpaka ndani ya Morelli Cosmetics Company Limited. Vijana wale walikuwa wamekaa kwenye viti huku kila mmoja akionekanika kuhema wakati wakiwa wanapatiwa huduma ya kwanza. Kwa hakika walikuwa wamechoka kama bonde walikuwa wanasubiria raundi ya 8 ya pambano. Vijana hao walikuwa wamefanana kwa sura kwa kiasi kikubwa sana. Mmoja alivaa suruali yenye rangi ya brown huku akiwa kifua wazi na uso wake ulikuwa umebandikwa plasta kutokana na jeraha alikuwa amelipata.
Uso wake ulikuwa umejawa na hasira mithili ya mbwa mwitu mzee aliyekuwa amefeli kwenye mawindo. Huyu alikuwa ni kijana Asher ambaye ni mtoto wa kwanza wa Bwana Omar Moreli. Kijana mwingine alivalia suruali nyeusi na shati nyeupe lenye mikono mirefu. Kifua chake kilikuwa wazi kwani vifungo vya shati vilikuwa vimekatika kwenye tukio la ugomvi uliokuwa umetokea muda mfupi uliopita. Uso wake ulionekanika kawaida tu, hakuwa na jeraha wala kovu isipokuwa viganja vya mikono yake ilikuwa na michubuko. Kijana huyu alifahamika kwa jina la Lewis ambaye ni mtoto wa pili wa mwisho wa Mr. Omar Moreli. Lewis alikuwa ni mtoto nje ya ndoa ya Mr. and Mrs. Omar Moreli. Lewis. Sauti ya mtetemo wa hasira ilimuita Lewis na kumfanya ageuke kwa mshtuko kutazama kule ilipotokea sauti ile. Ilikuwa ni sauti ya Bi Laida, ukipenda muite Mrs. Moreli, ndio alikuwa amefika muda ule. Bi Laida alitembea kwa spidi na kumsogelea Lewis pale alipokuwa amekaa. Alipomfikia tu wala hata kuuliza chochote. Ile fumba macho na kufumbua, Lewis alijikuta anapokea kibao kizito sana kwenye shavu lake. Bwana we, tayari sana. Mara baada ya kupokea kibao kizito, Lewis aliinua kichwa chake na kumtazama kwa uchungu mamake mlezi. Alishangaa na kujiuliza ni kwa nini mama huyu alifika ndani ya Moreli Cosmetics. Lakini pia alistaajabu kuona anapigwa kofi na mwanamke huyo ili hali hakujua chanzo cha ugomvi uliokuwa umetokeaje. Uhalisia wa maisha kati ya Lewis na Bi Laida ni kwamba hawakuwahi kupatana kabisa. Bi Laida hakuwahi kabisa kumpenda Lewis wala kumtizama kama mtoto wa mume wake. Ni Mr. Moreli tu pamoja na dada yake aliyefahamika kwa jina la Datu ndo alikuwa wanampenda Lewis. Pumbavu wewe. Unasubutu vipi kupigana na kakako katikati ya kikao? Eh? Hujaona naibu hata kidogo kugombana mbele ya kadamnasi ya watu na waandishi wa habari? Kama alizungumza pointi za kijinga, kwa nini sasa hukusubiri kikao kiishe alafu ndo ukazungumza naye kando kiutu uzima? Bi Laida aliongea maneno hayo kwa kufoka huku akiwa anamtazama Lewis kwa hasira sana. Lewis alisha Bi Laida alikuwa yuko pale kwa ajili ya shari tu, hivyo akaamua kuchukua maamuzi ya busara ili kuepusha ugomvi mwingine. Alichokifanya ni kuinuka kisha akaanza kufunga vifungo vya shati lake, na alipomaliza tu akavuta koti lake mezani. Kisha akaanza kupiga hatua kuondoka. Mtaalamu hakutaka kuzungumza chochote kile, kwani alijua kufanya hivyo kungempandisha midadi Bi Laida. Bosi, bosi. Dennis alimuita Lewis huku akiwa anamkimbilia taratibu na kumtaka asimame. Lewis hakutaka kusimama, alizidi kupiga hatua kuufuata mlango kana kwamba hakusikia chochote kile. Lewis, unaniletea jeuri sio? Hebu naomba urudi hapa haraka sana. Bi Laida alizungumza maneno hayo kwa kufoka. Bado Lewis hakutaka kuelewa kauli ya mtu yoyote yule, badala yake akaendelea kuusogelea mlango mpaka alipofika. Alishika kitasa kisha akavuta na kufungua mlango. Alipotupa macho mbele alishtuka sana. Ilibidi sasa simame baada ya kuona kundi la waandishi wa habari. Chap chap alifunga mlango na kurudi ndani ya chumba. Alisogea dirisha na kuchungulia nje na chini ya ghorofa ya Morel Cosmetics, akaona jopo la waandishi wa habari likiwa linawasubiri. Dennis alimsogelea Lewis na kumnong'oneza kitu sikioni. Mkuu, punguza hasira tafadhali. Mwanamke huyu hatakuacha salama. Si unakumbuka onyo lake? Alafu kumbuka kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye maendeleo ya hii kampuni na hata babako pia anakukubali kuliko mtu yoyote yule. Dennis akamnong'oneza Lewis maneno hayo kwa sauti ya chini kabisa. Dennis alikuwa ni msaidizi wa Lewis kwenye ile kampuni. Mara nyingi alikuwa anampa sana ushauri kwenye masuala mbalimbali ya kiofisi. Baada ya kumnong'oneza Lewis muda ule, Lewis alimsogeza kando Dennis kisha alianza kupiga hatua kumfuata Bi Laida. Bi Laida alijikuta akiwa anapata hasira maradufu baada ya kumtizama Lewis ambaye alikuwa anatembea kwa kujiamini akimfuata pale alipokuwa. Lewis alipomfikia Bi Laida alimtazama kwa umakini kisha akatega uso na masikio yake kwa Bi Laida ili amsikie kile ambacho alikuwa anataka kumwambia. Okay, nimerudi. Na kusikiliza. Unataka kusema nini? Lewis akamuuliza Bi Laida huku akiwa anamtazama bila hata uoga. Kwa mara nyingine tena Bi Laida akainua mkono wake na kumtandika kofi Lewis. Lewis hakuweza kushtuka zaidi, alichofanya ni kushika shavu lake. Alikuwa amepigwa kitabasamu mbele ya Bi Laida. Bi Laida alizidi kupandwa na hasira baada ya kuona Lewis anamletea dharau. Akavuta nguvu na kuinua tena mkono ili amchape kibao kingine Lewis, lakini mara hii Lewis hakutoa nafasi ya shavu lake kuguswa. Aliudaka mkono wa Bi Laida na kukamatia kwa nguvu. Inatosha mama. Lewis alizungumza kwa hasira sana huku akiwa ameshikilia mkono wa Bi Laida. Asheri alikasirishwa baada ya kuona Lewis ameshika mkono mama yake. Chap chap aliinuka na kuingilia kati na kumkwida shati Lewis. Lewis naye aliachia mkono wa Bi Laida kisha akamkwida Asheri kisawasawa. Kwa mara nyingine tena Lewis na Asheri walikamatana huku Bi Laida akishuhudia.
Ilibidi Bi Laida atumie sauti yake kama mama kuwatuliza vijana wake. Bi Laida akajikuta anazidi kumchukia Lewis na kuona kwamba ni kijana ambaye hastahili kuendelea kuishi. Alitamani Mungu afanye miujiza yake, ikibidi aondoe uhai wa Lewis haraka sana iwezekanavyo, kwa kuwa alikuwa ni kikwazo kikubwa sana cha mafanikio kwa mwanaye Asher. Hivi wewe Lewis unajikuta nani labda? Unajikuta nani kwenye haya maisha? Unapata wapi ujasiri wa kupigana kakako? Bi Laida akamuuliza Lewis kwa hasira sana. Hilo swali muulize mwanao. Kwa nini tumepigana au kwa nini nimempiga katikati ya kikao? Lewis akaongea kwa kujiamini sana huku akiwa anamtizama Asher kwa hasira sana. Turudi nyuma kidogo msikilizaji, kabla ya tukio la ugomvi kutokea. Mambo yalikuwa hivi. Mnamo majira ya saa 2 kamili asubuhi, mkutano mkuu wa uzinduzi wa bidhaa mpya ya vipodozi ndani ya kampuni ya Morelli Cosmetics ulianza rasmi. Mkutano. Wafanyakazi wa kampuni pamoja na wafanyabiashara mbalimbali waliokuwa wamewekeza hisa kwenye kampuni hiyo walihudhuria ili kushuhudia kipodozi kipya kilichotengenezwa na kijana Lewis pamoja na timu yake. Timu ya Lewis ilijulikana kwa jina la LM Team. Kipodozi hicho kilikuwa kinajadiliwa na kufanyiwa tathmini, na kama ingelikuwa bora basi kingefanywa uzinduzi jioni ya siku hiyo. Lewis na timu yake walikuwa ni wakemia waliobobea zaidi kwenye masuala ya utengenezaji wa vipodozi na walikuwa wanaaminika zaidi kwenye kampuni ya Morelli Cosmetics. Lakini pia Asher naye alikuwa ni mkemia aliyebobea kwenye masuala ya vipodozi na alikuwa na timu yake ya utengenezaji vipodozi. Timu hiyo ilifahamika kwa jina la AM Team. AM Team na LM Team zilikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ubunifu na utengenezaji wa vipodozi ndani ya kampuni ya Morelli Cosmetics. AM ni kifupi cha jina la Asher Morelli, huku LM ikiwa ni kifupi cha Lewis Morelli. Mr. Omar Morelli ndo alitaka vijana wake waunde hizo timu kwa lengo la kuona nani anastahili kuwa mrithi wa baadaye wa Morelli Cosmetics kupitia ujuzi wa vijana wake ili kampuni ibaki katika mikono salama siku yeye akifa. Kampuni hiyo ya Morelli Cosmetics ilimwajiri mwanadada mrembo sana aliyefahamika kwa jina la Domitila. Domitila alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Morelli Cosmetics na ndo alikuwa msimamizi mkuu wa timu zote za uzalishaji wa vipodozi, yani LM Team na AM Team. Ndani ya ukumbi wa mkutano, wafanyakazi na wafanyabiashara walitulia huku baadhi yao wakipiga stori kwa minong'ono ya chini chini. Kuna kiti cha kiongozi mkubwa kilionekanika kuwa wazi na yeye tu ndo ambaye alikuwa anasubiriwa ili kikao kianze. Bi Laida ndo mtu pekee ambaye alikuwa anasubiriwa muda ule, kwani ndo alikaimu nafasi ya mume wake aliyekuwa mgonjwa mahututi. Muda ulisonga pasipo kuonekanika sura ya Bi Laida ndani ya ukumbi. Walipojaribu kumpigia simu iliita tu pasipo kupokelewa. Lewis akaamua kusimama na kutoa heshima zake mbele ya wafanyabiashara na wafanyakazi wote waliohudhuria kile kikao. Mpaka sasa hivi kaimu mkurugenzi Madam Raida Morelli hajawasili kwenye kikao cha mkutano wala simu yake haipokelewi. Kwa hiyo basi nafikiri sio kwa unaweza kuendelea na kikao, alafu baadaye tutawasilisha hitimisho letu kwa madam akishafika ofisini. Lewis alizungumza kauli hiyo. Hapana Lewis. Madam Laida Morelli ndio mhusika mkuu kwenye kikao. Kukosekana kwake ni sana mwanafunzi kujipa matokeo ya mtihani bila msaishaji. Asher akazungumza kauli hiyo akipinga kauli ya Lewis. Lengo la Asher ilikuwa ni kupoteza muda ili ikibidi kikao kigairishwe. Hakutaka kikao wadau waliokuwa wamehudhuria ule mkutano wakichambua kipodozi kipya kilichoandaliwa na LM Team kwa kuwa kingempandisha chati Lewis dhidi yake yeye. Wawekezaji wao walikuja kuona kipodozi kipya ili kukifanyia tathmini na kupanga dau kabla ya kukiingiza sokoni. Mimi pia naunga mkono hoja ya Mr. Asher. Nadhani kikao kinatakiwa kufunguliwa chini ya mwenyekiti, ila kwa kuwa mwenyekiti ni mgonjwa, basi kaimu wake Madam Laida ndo anastahili kuweza kuendesha kikao. Hatuwezi kuweka bidhaa mezani na kuifanyia tathmini bila ya uwepo wa kiongozi mkuu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mmoja kati ya wawekezaji aliyejulikana kwa jina la Alawi Kazimoto. Upo sahihi bwana Kazimoto, lakini pia nafikiri wewe upo sahihi zaidi. Mimi nafikiri tufungue tu kikao kisha tufanye tathmini kwa kufuata protokali zote kama tunavyofungua kwenye vikao vingine vilivyopita, kisha tutawasilisha hitimisho letu kwenye ofisi ya mkurugenzi. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Shaniat Lazaro aliunga mkono hoja ya Lewis. Mimi naona tunatakiwa kuweza kupata mawasiliano ya kaimu mkurugenzi ili atupe taarifa kamili kama tuendelee kumsubiri au tuendelee kikao. Lakini pia hata kikao tunatakiwa kuweza kugairisha kupitia tamko la kaimu wetu. Unajua wakati mwingine kuongozwa na mwanamke kuna leteleza changamoto nyingi sana. Hizi ndio changamoto zake sasa.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya mfanyabiashara aliyetambulika kwa jina la Adam Kantangayo, ambaye alionekanika kuchukizwa na kitendo cha Bi Laida kutoonekana kwenye ukumbi wa mkutano. Dakika zile zile mlango ulisukumwa na sauti ya kike ikasikika kutokea nje. Mr. Adam, zingatia sana maneno yako. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Madam Laida anapitia wakati mgumu sana kutokana na kumuuguza bosi wetu. Alikuwa ni mwanamke wa makamo wa miaka takriban 30 hivi. Mwanamke huyo alikuwa ni msaidizi wa Madam Laida ambaye alikuwa akiongozana naye kwenye shughuli zote za kikazi na wakati mwingine alikuwa akimwakilisha bosi wake kwenye vikao mbalimbali. Kauli ya mwanadada huyo ilimshangaza sana Mr. Adam. Kwani kuna kibaya nimekizungumza? Eti waungwana, kuna kosa ambalo nimelitenda kupitia kauli yangu? Hivi ishu za kiofisi zinahusiana vipi na matatizo ya binafsi? Hizi ni biashara bwana. Biashara zinazunguka kwenye muhimili wa muda na si vinginevyo. Kwa nini? Bwana Adam akaendelea kukazia kauli yake juu ya uzembe wa Bi Laida. Baadhi ya watu waliunga mkono kauli ya Mr. Adam juu ya uzembe wa Bi Laida, huku wengine wakimuona kama alikuwa anataka kusababisha mtafaruku ndani ya kampuni. Lakini Mr. Adam, tambua kwamba bila Madam Morel hii kampuni sio chochote kwa kipindi hiki. Nafikiri yule ni mtu mzima, hivyo anaelewa wapi anatakiwa kuwepo kwa wakati huu. Nafikiri hata kukosekana kwake kuna sababu za msingi, hivyo tusiwe pesa kumhukumu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mr. Carlos. Kauli ya Mr. Carlos iliungwa mkono na wawekezaji wote isipokuwa mwanadada Shaniati na Mr. Adam tu. Wengi wao walikuwa vibaraka wa Bi Laida, hivyo kila alichokuwa anakifanya waliona sahihi. Hakika waliamini zaidi katika utendaji wa Bi Laida, hivyo haikuwa haki kwa wengine kumweka kando na kumshambulia kwa kuchelewa siku moja. Ujio wa mwanadada ambaye alikuwa ni msaidizi wa Bi Laida ulifanya kikao kuanza rasmi. Wawekezaji waliamua kumpa dhamana yule mwanadada kwa kuwa mara nyingi alikuwa akimwakilisha Bi Laida kwenye mikutano mbalimbali. Mr. Lewis, unaweza kuendelea sasa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya msaidizi wa Bi Laida aliyetambulika kwa jina la Samira. Samira alizungumza kauli hiyo kama mwenyekiti wa ule mkutano. Suala la Samira kuwa mwenyekiti wa ule mkutano alikumfurahisha kabisa Lewis. Yote kwa yote hakutaka kupinga, badala yake aliinuka na kusogea mbele kulikokuwa na TV kubwa. Alichukua karatasi mbele ya faili kisha kama amesogelea projekta na kuunganisha video kukitambulisha kipodozi kipya alichokuwa amekibuni na kutengeneza pamoja na timu yake. Ilikuwa ni lotion ya kisasa kabisa yenye sifa za kipekee kwa afya ya ngozi ya mwanadamu. Lotion hiyo ilifahamika kwa jina la Domi Rewistona. Lewis alikitambulisha rasmi kipodozi hicho kisha alikaribisha timu yake iliyohusika na kubuni na kutengeneza kipodozi hicho. Vijana watatu wa kiume pamoja na wawili wa kike waliweza kuingia ndani ya chumba cha mkutano wakiwa wamevalia mavazi maalum ya maabara ambayo yalikuwa yamefunika miili yao. Kofia nyeupe zilionekanika kufunika vichwa vyao huku sehemu za pua na midomo zikiwa zimefunikwa kwa barakoa. Kando yao kulikuwa na mwanamke mwingine mdogo wa makamu ya miaka 23 hivi, alikuwa amevaa mavazi yenye rangi ya tofauti na wakemia wenzake. Mikononi mwake alikuwa ameshika kopo la lotion lililokuwa limevikwa cover kwa ukamilifu. Mwanadada huyo ndo alianza kutoa salamu kwa watu wote waliokuwa wamehudhuria ndani ya mkutano, kisha akajitambulisha. Watu wote walipiga makofi baada ya kusikia jina la yule mwanadada. Kila mtu alikuwa anafahamu kipawa cha yule mwanadada katika utendaji wake wa kazi. Mwanadada huyo alitambulika kwa jina la Domitila Eugene. Alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Morel Cosmetics, huku akisimamia timu zote za uzalishaji wa vipodozi, yani AM team na LM team. Domitila Eugene alikuwa ni mzuri na mrembo kuliko hata neno lenyewe. Kila mfanyakazi wa kiume ndani ya kampuni ya Morel Cosmetics alitamani kupata saini ya penzi la mwanadada huyo, sio Ashley wala Lewis ambaye hakuvutiwa na mrembo huyo. Sawa eh. Haya. Domitila alitoa nafasi kwa LM team kuweza kujitambulisha na watambulisha kipodozi chao mbele ya kamati. Lewis ndo alianza kujitambulisha kisha akatambulisha timu yake kwa ujumla. Baada ya kumaliza utambulisho, Lewis akawa amechukua kopo la lotion kisha akasogea mbele ya television na kuanza kuonesha picha mbalimbali za kipodozi chao. Alitoa utangulizi kwa namna walivyokuwa wamepata idea kutengeneza kipodozi cha Domi Lewis Toner. Aliyataja malighafi yaliyokuwa yametumika kutengeneza kipodozi hicho kilaini na bora kabisa kwa afya ya ngozi ya mwanadamu. Jaribio la kwanza kabisa la kipodozi kile aliamua kulifanyia katika ngozi yake mwenyewe. Alikunja shati lake kisha akawa amepakaza ile lotion kwenye ngozi ya mkono wake.
Dakika zile zile kila mwenye macho aliweza kujionea namna jinsi kipodozi kilivyokuwa kinafanya kazi katika ngozi. Watu wote walijikuta wakiwa wanapiga makofi ndani ya ukumbi isipokuwa Asheri na timu nzima iliyokuwa inampinga Lewis. Lewis akatoa tabasamu kufuatia makofi yaliyokuwa yamepigiwa. Alitoa chupa moja ya lotion kisha akampa kijana wake na kuanza kusambaza kile kipodozi kwa kila mtu ndani ya ukumbi ili akitumie kwenye ngozi yake. Kila mtu ndani ya ukumbi alipakaza ile lotion kwenye ngozi yake. Kila mtu aliweza kushuhudia muujiza wa Domi Rewistona. Bwana we, kwenye ngozi yake. Hakuna mtu ambaye alitarajia kama kuna siku kampuni ya Morel Cosmetics ingebuni kipodozi kama kile. Hata wale ambao walikuwa wamejiandaa kumpinga na kumkosoa Lewis na timu yake walishindwa kujua ni wapi wangeanzia kumkosoa. Macho ya kila mmoja yalimtazama Domitila Lewis pamoja na timu nzima ya LM iliyofanikisha utengenezaji wa kile kipodozi. Kazi sasa ilibaki kwa Madam Samira ambaye alikuwa ni kama mwenyekiti wa ule mkutano atoe tamko lake. Ukweli ni kwamba aliipenda ile bidhaa na kuamini kwamba ni kipodozi bora kabisa ambacho ingetangaza zaidi kampuni yao. Lakini sasa tatizo ni kwamba alipewa maagizo na bosi wake ahakikishe kwamba anamwangusha Lewis kwa namna yoyote ile ili asionekanike bora mbele ya wawekezaji wa ile kampuni. Madam Samira alijikuta akiwa anapata wakati mgumu sana kubatilisha kile kilichoonekanika machoni mwa watu. Kila mtu tayari alikuwa ameshajionea uzuri na ubora wa kile kipodozi. Silence misunderstanding. Madam Samira, nadhani ukimya wako unamaanisha kwamba umekosa kauli kutokana na ubora wa hii bidhaa mpya. Mimi naona maandalizi yafanyike mapema sana kuanzia muda huu ili baadaye jioni tukizindue rasmi kipodozi ili watu wakione. Kwa hakika Lewis na timu yake wataiheshimisha sana kampuni yetu kupitia hichi kipodozi. Rosheni ya Domi Rewistona itashika nafasi ya kwanza katika soko la vipodozi ndani ya Afrika Mashariki kwa mwaka huu. Madam Shaniati alizungumza kauli hiyo kwa akiwa anazidi kuvutia harufu nzuri ya rosheni ile. Bana we, upo sahihi kabisa madam. Hiki ni kipodozi wala hakihitaji nguvu kubwa kukifanyia promo, maana chenyewe kinajitangaza. Naiona kampuni yetu ikienda kupata faida kubwa na nyingi sana kupitia hiki kipodozi cha Domi Rewistona. Mwenyekiti wetu, bila shaka hata macho yako pia yameona kama sisi, maana upo kimya mpaka sasa hivi. Bwana Adamu Kantangayo alizungumza kauli hiyo na alionekanika wazi kuwa upande wa Lewis. Ni kama maji ya shingo yalimfika Madam Samira. Hakujua namna ya kuweza kumpinga Lewis ili kuweza kutimiza maagizo ya Bilaida Morel. Alikohoa kidogo kisha kaongea. Nadhani kila mwenye macho amejionea uzuri wa kipodozi. Sasa naanzaje kwa mfano mimi kupinga kipodozi? Kwa hakika ni kipodozi bora kitakachotupatia faida kubwa sana tukishaingia sokoni. Nafikiri sifa za pekee nizipeleke kwa Miss Domitila Eugene kwa sababu yeye ndo ambaye amefanikisha kila kitu kwenye utengenezaji wa hiki kipodozi. Kama sio Miss Eugene, kampuni yetu isingeweza kuunda kipodozi kama hiki. Miss Eugene, hongera sana kwa kufanikiwa kutengeneza kipodozi hiki. Madam Samira alizungumza kauli hiyo na kufanya baadhi ya watu kupiga makofi ya kumpongeza Domitila. Kauli ya Madam Samira ilionyesha wazi kwamba alikuwa na chuki dhidi ya Lewis. Hakutaka kabisa kulitaja jina Lewis kama ni mmoja kati ya watu waliofanikisha uundaji wa kile kipodozi. Lewis na timu yake walijikuta wakiwa wanaumizwa sana na kauli ya mwenyekiti kwa kushindwa kutambua mchango wao. Hata Domitila hakufurahia ile kauli, maana aliona kabisa Lewis ndo alistahili zile pongezi kwa sababu kazi kubwa ilifanywa na mwanaume huyo. Kimya kidogo kilipita, kisha mwenyekiti akaendelea kuongea. Kwa kweli sina sababu ya kuweza kupinga kazi ya mikono ya Miss Domitila Eugene katika kuunda hii bidhaa. Ninachokipinga mimi ni jina la hiki kipodozi. Kwanza kabisa jina la Domi Lewistona halina mvuto. Pili, naona kabisa kama limebeba majina ya watu ndani yake badala ya kampuni. Hii inaonyesha kabisa kwamba hili jina limeundwa kwa interest binafsi za watu kutangaza majina yao na sio jina la kampuni. Kwa haraka haraka naona kabisa Domi inatangaza jina la Domitila, alafu Lewis inatangaza jina la Lewis. Hili jina halitakiwi kutumika kwa sababu bidhaa ni ya kampuni na sio ya mtu binafsi. Madam Samira aliongea kauli hiyo akiwa kama mwenyekiti wa kikao. Lewis akasogea mbele kidogo kwa ajili ya kuzungumza jambo, lakini Domitila aliwahi na kumkamata mkono na kumzuia asizungumze kitu. Lewis akatulia, kisha Domitila akazungumza yeye. Meneja Samira, nadhani unaelewa zaidi kuliko mtu yoyote yule kwa nini bidhaa hii imepewa jina la Domi Lewistona. Najua unafahamu kazi kubwa iliyofanyika na unajua ni nani alikuwa ametoa wazo la kipodozi hiki. Lewis ndio mkemia ambaye amepambana kutafuta miti shamba na matunda ya kutengeneza kipodozi hiki. Alitumia muda mwingi kufanya majaribio kadhaa kwa kutumia njia za asili.
kabla hajapata mchanganyiko sahihi wa kipodozi hiki. Najua kwamba hujapenda jina la kipodozi kwa kuwa kuna jina la Lewis ndani yake, lakini tambua kwamba Lewis ndo ambaye amehusika kwa 90% kubuni na kutengeneza hichi kipodozi. Kwenye hicho kipodozi mimi mchango wangu ni mdogo sana. Domitila alizungumza kauli hiyo kupinga kauli ya mwenyekiti. Asheri alijikuta akiwa anachukia na kupata hasira baada ya kuona Domitila alikuwa anamsifia Lewis. Miss Eugene, mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kauli yako. Unadhani nani ambaye hakufahamu wewe? Nani hajui kwamba ulipata elimu yako ya digrii zako kwenye chuo kilichobobea kwenye masuala ya vipodozi nchini Ujerumani? Kila mtu anafahamu mwalimu wako alikuwa ni Dr. Elisanta Tedausi, mkemia gwiji aliyekuwa amewahi kushinda mpaka tuzo za dunia kwenye utengenezaji wa vipodozi. Naona hapa unataka kutuaminisha kwamba Lewis ndo mgunduzi wa kipodozi hiki? Mr. Lawi alizungumza kauli hiyo huku akiwa anaonyesha kutokuamini kwamba Lewis ndo alikuwa amebuni na kutengeneza kipodozi kile. Asheli alijikuta na tabasamu baada ya kuona watu hawaamini kwamba Lewis ndo alibuni na kutengeneza kipodozi. Lewis ni kijana mwenye bidii, uthubutu na kipaji kikubwa sana. Ndio maana hata mkurugenzi wetu Mr. Morelli anamwamini sana kijana wake. Ni vile tu Mr. Lawi unahitaji kumpaka siagi Asheli mbele ya kila mmoja ukiamini kwamba atakuwa ndo mrithi wa Morelli Cosmetics hapo baadaye. Mr. Lawi, unahitaji nguvu ya ziada kufikia mafanikio na sio kuwa chao kujipendekeza kwa watu ili uje kusereleka tu hapo baadaye. Acha uchawa na usimame kwenye haki. Hebu mpe pongezi zake kijana Lewis kwa hiki alichokifanya, kwa sababu kitakupa faida kwenye biashara zako. Kumbuka kwamba umewekeza pesa zako kwenye hii kampuni, kwa hiyo usikubali kuwa chawa wa mtu. Mr. Adam alizungumza kauli hiyo kwa kujiamini sana. Watu wote mle ndani walinama chini kidogo na kumcheka Mr. Lawi kimya kimya kufuatia kauli ya Mr. Adam. Mr. Alawi alitamani kumjibu vibaya Mr. Adam, lakini alishindwa kwa kuwa Mr. Adam alikuwa na share nyingi kwenye kampuni hiyo, alikuwa ni bosi wake. Lakini pia Mr. Adam alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anamiliki kampuni ya bidhaa nyingi sana nchini na alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa watatu nchini. Hata kuwekeza kwake katika kampuni ya Morelli Cosmetics na kuhudhuria vikao vyao ni kwa sababu tu ya urafiki wake na Mr. Morelli, vinginevyo asingehudhuria kabisa. Zamani sana, naona kama mnavuka mipaka yenu na kuweka mabishano pamoja na majibizano. Tupo kwa ajili ya kujadiliana bidhaa na sio kumjadili aliyetengeneza bidhaa. Madam Samira akazungumza kauli hiyo huku akisahau kama yeye ndo alikuwa ameanzisha masuala ya kujadili mtu aliyetengeneza bidhaa. Ilibidi sasa ipigwe kura za haraka haraka ili kujadili kuhusu majadiliano ya jina la kipodozi kile. Zilipigwa kura za wazi muda ule ule kwa watu kunyosha mikono juu kama wanakubali jina la Domi Lextona kutumika katika kipodozi kile. Kura za ndio zilikuwa nyingi na kufanya jina la Domi Rextona kupitishwa. Wafanyakazi na wawekezaji walikuwa wanamkubali Lewis walimpongeza kijana pamoja na timu yake kwa kazi nzuri. Waliona kabisa kwamba wanaenda kupata faida kubwa kupitia ile bidhaa. Mr. Adamu alimwahidi Lewis na timu yake angeweza kuwapa zawadi kubwa sana kwa niaba ya rafiki yake Mr. Morelli aliyekuwa mgonjwa. Lewis alifurahi sana huku Ashley akinuna kwani timu ya AM Team ilikuwa haijafanikiwa kutengeneza kipodozi bora mpaka kufikia muda ule. Ilibidi sasa Lewis asimame kwa niaba ya timu yake kisha atoe shukrani kwa watu waliokuwa wamehudhuria ule mkutano. Kwa niaba ya LM Team naomba nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote mliohudhuria kikao hiki na kukikubali kipodozi chetu kipya Domi Rextona. Kwa pamoja tunaahidi kufanya makubwa zaidi na zaidi ili kuweza kuisaidia kampuni kuzalisha huduma bora ndani na nje ya nchi. Sisi kama LM Team tunasema bado hatujamaliza. Huu ni mwanzo tu. Asanteni sana. Lewis alizungumza maneno hayo kwa hekima na busara kubwa sana. Domitila alivua barakoa yake kisha alimsogelea Lewis na kujikuta akiwa anatizamana kwa sekunde kadhaa. Congratulations Mr. Rextona. Final, you made it. Kwa hakika juhudi zako zimekulipa kwa kufanikiwa kutengeneza bidhaa bora ambayo itaenda kushika soko la vipodozi Afrika Mashariki yote. Kwa juhudi ulizonazo, kwa hakika nakuona mbali sana. Lakini unapaswa kutambua kuwa kadri unavyokuwa unazidi kukaribia au kuongeza mafanikio ndivyo maadui wanavyozidi kuongezeka. Yote kwa yote, usikate tamaa. Utafanikiwa kufika kule unapotaka kwenda. Hongera sana Mr. Lewis. Domitila alizungumza kauli hiyo huku akiwa anamtizama Lewis kwa macho maregevu ya tabasamu. Lewis alijikuta akiwa anamkumbatia Domitila mbele ya watu bila hata kutarajia. Asante sana Miss Domi kwa support yako kubwa sana kwangu. Huu ushindi na pongezi ni za kwetu sote. Ni wazi kabisa leo hii kusingelikuwa na Domi Lextona kama usingelikuwepo Domitila. Sisi kama LM Team tunakushukuru sana wewe hapo Miss.
Lewis alizungumza maneno hayo kwa upendo mkubwa kuonesha namna gani alikuwa anathamini mchango wa mtoto wa kike. Tukio lile lilikuwa linaendelea mule mule ndani ya chumba cha mkutano. Kila mtu alishuhudia kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Lewis na Domitila. Wachache walifurahishwa kuona umoja wa Lewis na Domitila, lakini pia kuna wengine walichukizwa zaidi kushuhudia tukio kama lile. Miongoni mwa watu waliochukizwa alikuwa ni Asheri. Mwamba alijikuta akiwa anaumia sana kuona lile tukio. Aliumia kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa hakufurahia kuona mkemia wao mkuu na msimamizi wa timu zao ameegemea upande wa Lewis. Pili, aliumia kwa kuwa alikuwa anampenda sana mtoto wa kike. Swala la Lewis kumkumbatia Domitila lilimchoma kuliko kawaida. Baada ya tukio hilo kumalizika, watu walianza kutoka nje ya ukumbi. Domitila alikuwa wa kwanza kutoka akifuatiwa na wengine. Asheli alipiga hatua na kumfuata Lewis mara alipokuwa amesimama. Alipofika tu alimgusa begani kisha akaongea kwa sauti ya chini chini. Bwana mdogo, siku zote safari ya chizi huwaga ni ndefu sana, lakini mwisho wa siku anarudi na makopo. Hizo juhudi zako zote hizo haziwezi kukufikisha kule unapotaka wewe. Fanya ufanyayo pinduka, lakini hii kampuni hautakuja kuimiliki kamwe. Maisha yako kwenye hii kampuni yameshikiliwa na pumzi ya Mr. Model tu. Hivyo muda wote unakikata roho basi kila kitu itabadilika upande wako. Asheri alizungumza kauli hiyo na kumfanya Lewis atabasamu badala ya kuchukia. Okay, mimi sina cha kuongeza zaidi ya kusikiliza tu bro. Lakini nakusihi tu kuwa makini sana na vita unavyotaka kupambana, kwa sababu wakati mwingine amani ni bora kuliko ushindi. Lewis alizungumza kauli hiyo kisha kama amepiga hatua ili aondoke. Kabla hajapiga hatua kufika tatu, alivutwa shati na Asheri. Sikiliza dogo, amani haitafutwi vitani, bali kinachotafutwa vitani ni ushindi tu. Sisi tayari tupo kwenye vita, hivyo ni lazima mmoja wetu ashinde. Lakini nikwambie tu, kamwe huwezi kushinda vita yote ile dhidi yangu. Sio tu Model Cosmetics, bali hata yule Domitila yule unayempigia hesabu za chini chini hutaweza kumpata. Naona umeanza kuingia tena kwenye anga zangu kwa mwanamke ambaye ninampenda. Kamwe haitokaa itokee Mr. Eugene akubali binti yake aolewe na wewe ambaye future yako haieleweki kabisa. Muda wote kuanzia sasa hii kampuni itakuwa mikononi mwangu na wewe utakuwa ni chokolaa mpya huko mtaani. Kinachokufanya mpaka saizi wewe hapa ni pumzi tu ya Mr. Morelli. Na pumzi yenyewe ipo mikononi mwangu muda wote ule, naweza kuikatisha. Asheli alizungumza maneno hayo kwa dharau kwenda kwa Lewis. Bwana Asheli alimchoma sana Lewis ndani ya moyo wake. Mwanaume alipandwa na hasira na kujikuta akishindwa kuvumilia. Pale pale aligeuka na ngumi nzito iliyokwenda kutua kwenye kinywa cha Asheri. Pumbavu. Asheri alihisi tayari meno yake yalikuwa yameshachomoka nje ya kinywa chake. Alishika mdomo kujihakikishia kile alichokuwa anakidhania, lakini sasa hakuna jino ambalo lilikuwa limechomoka ila radha ya juisi ya damu mdomoni mwake ndio anaisikia. Alitema mate yenye rangi nyekundu chini ya sakafu. Pale pale akapandwa na hasira na kuamua kujibu mashambulizi kwa Lewis. Alikunja ngumi na kwenda kutua kwenye kinywa cha Lewis. Pale pale uliibuka ugomvi mkubwa baina ya ndugu wawili. Siku zote ndugu hao waliishi kwa kugombana tu na kupigana, kwani hawakufundishwa kupendana tangu hapo awali. Tatizo ni kwamba walikuwa ni watoto wa mama tofauti waliokuwa na vita ya kugombania kiti cha baba yao. Bwana mdogo, hebu acheni basi. Jeff, kijana wa karibu na msaidizi wa Asheri, alijaribu kuweza kuzuia ugomvi mkubwa ambao ulikuwa unaendelea, lakini hakueleweka. Mr. Lewis, tafadhali acha. Sio sahihi kwa kabisa kuanza kupigana ndani ya chumba cha mkutano. Mbona mnavunja sheria za kampuni? Nje kuna waandishi wa habari wamejaa, watachafua brand ya kampuni yetu jamani. Ah, hebu acheni nyie ni watu wazima. Kijana Dennis alizungumza huku akiwa anajaribu kuamua ule ugomvi, lakini hakufanikiwa kabisa. Madam Samila alishuhudia ule ugomvi. Alichofanya ni kumpigia simu Bilaida ili ampe taarifa ya kile kilichokuwa kinaendelea. Alipiga simu lakini haikupokelewa. Alipiga tena na tena lakini simu iliita bila kupokelewa. Kwa kuwa yeye alikuwa anafahamu mahala alipo Bilaida, aliamua kumpa maagizo Dennis akampatia taarifa. Bilaida alikuwa hospitali kwa muda ule. Hapo ndipo Dennis alipokuwa ameendaga kule hospitali kumpa taarifa Bilaida kuhusu ugomvi wa Lewis na Ashley ndani ya chumba cha mkutano. Watu wachache waliokuwa wamesalia ndani ya chumba cha mkutano hawakuwa tayari kuonekanika wadhaifu mbele ya vijana wadogo. Waliamua kutumia ukubwa wao na kuamua ugomvi ule kwa nguvu. Mnatia aibu kubwa sana kama vijana wa familia moja yenye hadhi kubwa sana nchini. Hivi hamuone kama mnaenda kuchafua jina la Morelli kwa waandishi wa habari huko nje eh? Kama kiripoti tukio kama hili kwa jamii? Hata sisi tunaowekeza kwenye kampuni yenu mnatutengenezea picha gani? Hivi mtaweza kweli kuendesha hii kampuni kama mnaishi kwa kupigana hivyo? Nyinyi ni ndugu, mnatakiwa kuweza kushikamana ili muweze kuimarisha hii kampuni yenu. Baba yenu hakuunda AM na LM kwa lengo la kuanza kujenga wadui na matabaka, bali ni kujenga ushindani katika ubunifu wa bidhaa.
Hebu badilikeni nyinyi vijana. Hayo yalikuwa maneno yaliyotukuka kutoka kwa Mr. Adam. Maneno ya Mr. Adam yaliwaingia vyema sana, hivyo akasitisha ugomvi. Lakini bado vijana walibaki wanatazamana kwa hasira sana. Lewis bado alikuwa na hasira juu ya maneno aliyokuwa ameongea Ashley juu ya pumzi ya babake. Lakini pia Ashley alikuwa na hasira kwa kuwa alichakazwa vibaya sana kwenye ule ugomvi. Mwili wake ulikuwa na majeraha huku Lewis akiwa fresh kabisa. Madam Samira aliagiza vijana wafanyiwe huduma ya kwanza. Ashley aliumia zaidi usoni kwani ngumi za Lewis zilikuwa zinamlenga uso zaidi, huku Lewis akiwa na michubuko tu mikononi mwake. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mpaka kufikia muda ule ambao Bilaida alifika kwenye kampuni na kukuta vijana wake wanatibiwa, kisha akachagua kumpiga kofi Lewis bila kuuliza chanzo cha ugomvi wake ni nini. Bilaida alishazoeaga kuona matukio ya Lewis na Ashley kupigana, lakini siku zote alikuwa anamtuhumu Lewis kwa makosa. Hivi Lewis, unajikuta nani haswa kwenye hii dunia? Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kuzungumza na mimi namna hiyo? Bilaida alimuuliza Lewis kwa hasira sana. Sikiliza bi mkubwa. Nilishakwambia muulize mwanao kwa nini nimempiga na sio wazo nitisha maisha. Mimi siogopi chochote kile bali na kuheshimu tu kama mamangu. Lakini pia nikwambie kitu muhimu sana bi mkubwa. Hiyo mipango yenu yote haitofanikiwa labda mimi niwe sipo hai. Kila mnachokifanya nakijua na ninawaahidi kwamba vitawagharimu sana hapo baadaye. Fanyeni yote ile babangu asife. Kama atakufa basi mtawajibika. Lewis alizungumza kauli hiyo kwa hasira kisha kama ameanza kuondoka. Bilaida alivua kiatu chake na kumrushia Lewis ambaye alikuwa anakaribia mlango. Lewis alihisi kitu kinamfuata kwa kasi kubwa akakwepa, na kwa bahati mbaya muda ule ule mlango ulifunguliwa na kile kiatu kikaenda kumpiga mtu ambaye alikuwa anaingia muda ule. Oh, sauti ya mtu akilalamika kwa maumivu iliwafanya watu wote watazame kule mlangoni. Alikuwa ni binti mmoja hivi mrembo alikuwa amevaa gauni jeupe lilikuwa limempendeza kisawasawa mwilini mwake. Binti aliziba uso wake kwa mikono miwili baada ya kujikinga na shambulio la kiatu. Tayari mkono wake ulikuwa na mchubuko na baada ya kupigwa na kile kiatu. Misi Asheri na Lewis walijikuta wakiwa wanamuita kwa mshangao huyo mwanamke mrembo huku akimkimbilia. Lewis ndo alikuwa ni wa kwanza kumfikia kwa kuwa alikuwa mbele zaidi. Alishika mikono mtu wa kike kisha akaanza kupuliza kwa mdomo wake. Upo sawa Misi? Yeah, nipo sawa, hata usijali kuhusu mimi. Naomba nisamehe maana nimefanya kosa kukwepa. Kama ningejua utatokea basi ningekubali kupigwa. Lewis akazungumza kwa anainua macho yake kumtazama mwanadamu mrembo kuliko neno lenyewe. Ni muda fulani hivi mwenye sura nyembamba mithili ya binti wa miaka 15 mpaka 17. Sura yake ilikuwa nzuri sana na laini kama unanawa mafuta ya kula. Macho yake ya mviringo yalionekana kama dunia ambayo ilikuwa inazunguka katika mwili wake. Vile akikutizama sasa ni kama vile asiacheti. Hizo lipsi na midomo sasa. Ya. Kiufupi binti alikuwa amependelewa katika umbwaji yenyewe. Kumtazama ilikuwa ni zaidi ya burudani msikilizaji. Ilikuwa ni halali kwa ndugu wawili kupata kiwewe baada ya mtu hakika amepigwa na kiatu. Binti huyo alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Molly Cosmetics. Hakuwa mwingine bali ni bibie Domitila Eugene. Kitendo kilichofanywa na Lewis kilimfanya Domitila atabasamu baada ya kuona mtaalamu ameonyesha kumjali. Tabasamu la Domitila lilivuruga akili ya Lewis na kumwambia, "Kwa nini unatabasamu Miss Domi?" Lewis alimuuliza Domitila huku akimkanda mikono taratibu. Natabasamu kwa sababu unanijali sana Lewis. Lakini nishakwambia usitabasamu mbele yangu Miss. Yeah, najua na natamani kufanya hivyo lakini nimeshindwa Lewis. Tangu tukiwa wadogo ulikuwa ni mtu wa kunijali sana, ndio maana kila ninapokutazama huwa nahisi amani sana moyoni. Lakini mimi si. Kabla Lewis hajamaliza kuongea alifika Asheli. Vipi Miss, upo salama? Hiyo ilikuwa ni sauti ya Asheli kwenda kwa bibi Domitila. Sauti ya Asheli ilimjulisha Domitila kwamba kuna mtu mwingine alikuwa anajali na kuthamini sana uwepo wake. Thamani ya Domitila kwa Lewis na Asheli haikuanza kwenye miaka ya ukubwani bali ilianza utotoni. Watoto hao walikuwa karibu na kucheza pamoja tangu enza utotoni. Domitila alikuwa ni rafiki wa Lewis na Asheli tangu walipokuwa wadogo, lakini mtu pekee ambaye alikuwa anampendaga na kumzingatia zaidi alikuwa ni Lewis. Nipo salama dia, asante kwa kunijali. Domitila akamjibu Asheli kwa anaachia tabasamu katika uso wake. Asheli akafurahi kuona amejibiwa vyema, lakini ndani ya moyo wake alipata maumivu ya kuona Lewis alikuwa ameushika mkono wa Domi. Asheli aliamua kupiga hatua na kumrejea mama yake. Lewis alimshika mkono Domitila na kumuomba waondoke eneo lile, lakini Domitila alikataa. Hapana, sisi kuondoka hivi Lewis, kwa sababu sijasalimiana na Madam Laida. Lakini pia nataka kuenda kumuona Uncle Morelli leo, alafu mengine atafuata. Domitila akazungumza kauli hiyo. Lewis yeye alitamani kupata muda wa kuzungumza na Domitila siku hiyo, lakini Hakuwa na ujanja zaidi ya kuheshimu ratiba ya mtoto wa kike. Japo kinyonge, lakini aliwachia mkono Domitila kisha akawa amepiga hatua za kuondoka. Domitila alizielewa vizuri hisia za Lewis kwa wakati ule. Kwa namna fulani aliona kwamba kumjibu vyema Lewis, hivyo akaamua kumuita kwa sauti. Lewis! Sauti ya Domitila ilikita masikioni mwa Lewis. Lewis aligeuka nyuma kumtazama mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye alikuwa anaupa tabasamu nzito sana moyo wake kwa muda mrefu sana. Siku zote furaha ya Lewis ilikuwa ni kumwona Domitila, na tayari alishajua kwamba alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda tangu akiwa utotoni, lakini hakuwahi kumwambia mpaka kufikia muda ule. Lakini pia hata Domitila alikuwa anampendaga sana Lewis, lakini hakuwahi kuweka wazi hisia zake. Lakini sasa licha ya kwamba hawakuwa wapenzi, Lewis moyoni mwake alikuwa anaamini Domitila ni mwanamke wake, na hata Domitila alikuwa anaamini kwamba Lewis ndio mwanaume wake. Kuna muda walikuwa wanaoneana wivu sio kidogo. Sorry Lewi, I will call you later my dear, eh? Akimaanisha kwamba samahani Lewi, nitakupigia baadaye mpendo wangu, eh? Okay, take care. Akimaanisha kwamba sawa, kwa mwangalifu. Lewis akajibu kisha akaondoka zake. Domitila aliongoza njia kwenda ofisini kwa Bilaida, lakini kabla hajafungua mlango kuingia ndani alikutana na sura ya Asheri. Asheri alitabasamu baada ya kumwona mtoto wa kike. Umekuja hapa kuonana na kaimu mkurugenzi Madam Laida. Domitila alimkatisha Asheri kabla hajamaliza kuzungumza. Sawa, unaweza kuingia, lakini Domi, tafadhali nilikuwa na ombi moja kwako kama utojali. Ombi gani lo Ashi? Okay, unajua ni muda mrefu sana tangu uanze kushughulikia project yako na Lewis, hujapata muda wa kuweza kukaa kuzungumza na mimi. Na mengi sana kuzungumza na wewe, lakini naona kama vile kuna mstari ambao umeuchora katikati yetu. Napata huzuni sana kuona kama unanitenga sana. Usijali Asheli, hata mimi nilikuwa nimepanga kutafuta muda wa kuzungumza na wewe, kwani nina mengi sana ya kuweza kuongea na wewe. Nilikaa kimya kutokana na ubize, ila kwa sasa hivi kazi zimepungua. Leo jioni tutapanga eneo na siku ya kukutana ili tuzungumze vizuri. Okay, nafurahi kusikia hivyo na nitashukuru sana kuweza kupata nafasi hiyo. Nafurahi kwa kuwa sikuwa na matumaini kama nitakuwa nipo karibu yako tena tangu siku ile nilipokuwa nimekukwaza. Nashukuru sana Domi. Asheli aliongea kauli hiyo akiwa anamshika Domitila mkono kulipata jeraha na kupapasa kana kwamba alikuwa anapoza maumivu. Usijali Asheli, acha basi nikaongea na Madam Laida kwanza. Domitila aliongea kisha akawa amesukuma mlango na kuingia ndani. Asheli alibaki nje akiwa na tabasamu nzito usoni mwake. Alinusa harufu ya manukato kwenye vile viganja vya mkono alikuwa amemshika Domitila. Domitila, wewe ni wangu. Hustahili mtu yote zaidi yangu mimi. Mimi ndo mwanaume pekee ninayeweza kukupa furaha ya maisha na kukupandisha chati. Muda si mrefu nitakuwa bosi mkuu wa Morel Cosmetics Company na wewe ndo utakuwa ni mke wangu. Kwa ajili yako nipo tayari kumwaga damu ya mtu yoyote yule atakayejaribu kuweza kuiba. Asheri alijisemea maneno hayo pale mlangoni alipokuwa. Baada ya kufika kwenye ofisi ya Bilaida, Domitila alikaribishwa kiti. Binti Eugene, hatimaye umemkumbuka Bilaida Morel? Hapana auntie, sio leo tu tumekumbuka, ila kila siku huwaga nakuwa nakumbuka sana. Ni vile tu siku za hivi karibuni nilikuwa niko busy sana na ile project, ila kwa kuwa sasa hivi nimetulia basi nitakuwa napita hapa kukusalimia kila wakati. Domitila akazungumza kwa kitabasamu. Sawa. Na kwa nilikuwa busy kushughulika kipodozi kipya ili kuitengenezea zaidi mafanikio kampuni ya mkwe mtarajiwa. Najua wewe ndo ambaye umefanya kila kitu mpaka kufanikisha kile kipodozi. Kwa hiyo naomba usimpe Lewis sifa ambazo hastahili kabisa. Lewis hajafanya chochote kile katika hili. Hapana auntie, ubongo wa Lewis ndo umeweza kufanya kazi mpaka kufanikisha ile kipodozi. Siku zote msema ukweli ni kipenzi cha Mungu. Mimi nasema ukweli auntie, Lewis ndo ambaye ameunda kile kipodozi. Alafu auntie, hivi kwa nini unamchukia Lewis? Lewis pia ni mwanao hata kama kutoka tumboni kwako. Mbona siku zote hanaga shida na wewe lakini unampinga jamani? Hiyo sio sahihi kabisa auntie. Sikiza mwanangu Domitila, Lewis ana kiburi sana. Hajawahi kuniheshimu na kunichukulia mimi kama mama yake. Yule mshenzi ana sifa ya kuwa mwanangu, hivyo siwezi kabisa kukubali awe juu ya Ashley kwenye hii kampuni. Nitahakikisha Ashley anakuwa ni mrithi wa hii kampuni. Naomba unisaidie kitu kimoja Domitila. Hakikisha AM team inakuwa ni bora kwenye ubunifu kuliko LM team. Nataka Lewis asikubaliki kabisa kwa wawekezaji wote. Madam Morel, unajua kumzofisha Lewis sio njia sahihi ya kuweza kumfanya Ashley kuwa mbunifu mzuri mbele ya wawekezaji. Ashley amekamilika na anaweza kuwa bora mbele ya Lewis endapo kama ataamua kushirikisha ubongo wake na kuweka jitihada kwenye project zake. Hii kampuni ili iwe na maendeleo basi inahitaji kiongozi smart. Tuache vijana waende kupambana kwenye ubunifu ili tuweze kumpata mrithi sahihi kama anavyotaka Uncle Morel. Mimi nitaendelea kutimiza wajibu wangu tu kwa timu zote mbili na nitasimama katikati bila upendeleo wote ule. Kila mtu atavuna kile anachokipanda. Unajua nini Domitila?
Mimi nataka wewe umpe Ashley support kubwa sana kuliko Lewis. Hii ni kwa faida yako pia, kwa sababu familia yenu na yetu zipo mbioni kuweza kukaa na kuzungumza juu ya suala la kuwafanya nyinyi wawili kuwa mume na mke. Najua wazi kwamba mwanangu Ashley anakupenda sana na hata babako pia tayari amesharidhia uolewe na yeye. Lakini auntie, hivi kwa nini mnajipa mitihani na kujisaishia wenyewe? Hivi mna gani juu yangu mimi kwamba nahitaji kuolewa na Ashley? Hata kama babangu amekubali ombi lenu nyinyi, ila mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho katika hili. Haya maisha ni yangu mimi, na mimi ndo ambaye najua yupi ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu mimi. Huyo sahihi ni Lewis, si ndio? Si ndio Domitila? Naona kabisa ushirikiano unaompa Ashley ni tofauti kabisa na ule ambao unaompa Lewis. Inaonekana kwamba una mapenzi makubwa na Lewis na ndio maana mara nyingi sana mnakuwa mko pamoja. Naomba nikwambie kitu mwanangu. Hilo chaguo sio sahihi kwako na hata familia yako pia. Sidhani kama eti Mr. Eugene anaweza kuwa mjinga kiasi cha kuacha binti yake uchumbiwe na Lewis. Future ya Lewis inakiza kinene sana, hivyo usitake kuonekanika kwamba ni kipofu huko mbele. Kamwe haitokuja kutokea Lewis akawa ni mmiliki wa hii kampuni. Ashley ndo mrithi wa hii kampuni, hivyo ni jukumu lako kuweza kushikamana naye ili mje kufurahia maisha siku chache zijazo. Okay, Madam Bilaida, nimekuelewa. Mimi naondoka, nilikuwa nimekuja hapa kusalimia tu na si vinginevyo. Tukutane kesho jioni kwenye Domi Lexton Open Party. Ni matumaini yangu kwamba utakuwepo, kiongozi wetu mkuu. Hii ni party muhimu sana. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Bilaida Moleli na mwanadada Domitila. Baada ya mazungumzo hayo, Domitila aliondoka kwenye ofisi ya Bilaida. Siku hiyo ilikuwa na matukio kama matatu hivi yaliyokuwa yanasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Tukio la kwanza ilikuwa ni party ama sherehe ya kuzindua ya uzinduzi wa kipodozi kipya ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Tukio la pili lilikuwa na muhusu Ashley na Domitila. Ashley alipanga kutumia siku hiyo kumueleza Domitila ukweli wa moyo wake. Lakini pia wakati Ashley akiwa anapanga hivyo kichwani mwake, hata Lewis naye alipanga kuweka wazi hisia zake kwa mrembo Domitila. Nyie nyie nyie. Hii ni kwa sababu nakupenda, ni kwa sababu ya upendo tu, because of love. Hebu kaeni mtulie, tuendelee kusikiliza msikilizaji, bado tuko katika sehemu ya kwanza kabisa ya kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. Fahali wawili ndani ya zizi moja. Kinachoumia waga ni nyika tu siku zote. Ngoja tuone mambo yalivyokwenda kuisha msikilizaji. Unaambiwa kwamba mnamo majira ya jioni katika ukumbi mmoja wa kifahari jijini Dar es Salaam kulikuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu wenye nyadhifa kubwa katika sekta ya biashara. Watu hao walikusanyika ndani ya ukumbi kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa mpya ya kipodozi kilichotambulika kwa jina la Domi Heroic Toner. Muda maalum uliwadia na wahusika walikuwa tayari kupokea kipodozi kipya na kukifanyia tathmini katika soko kuu la vipodozi. Watu walitoka kwenye viti kusubiri watu wengine, ambapo mpaka kufikia muda ule viti vyao vilikuwa viko wazi. Lewis na Domitila ni miongoni mwa watu ambao bado hawakuwepo ndani ya ukumbi. Ashley alifika mapema sana ndani ya ukumbi akiwa amevaa vizuri na kupendeza kweli kweli. Lakini kitendo cha kuto kumuona Domitila mpaka kufikia muda ule kilimuumiza sana moyo. Fikra zake zilimwambia kwamba mrembo huyo pengine yupo na Lewis kwa wakati ule. Wakati anawaza vile, ghafla ukumbi wote ulitulia kimya baada ya macho ya kila mtu kumuona msichana mrembo kweli kweli akiingia ndani ya ukumbi. Alikuwa ni bibie Domitila. Kwa hakika alipendeza na kuvutia kwenye macho ya kila mtu ambaye alikuwa ndani ya ukumbi. Hata watu wazima wenye pesa zao walijikuta wakiwa wanaingiwa na matamanio ya kingono juu ya mtoto wa Mr. Eugene. Ashley alijikuta akiwa anavurugwa na kushindwa kuzuia mihemuko ya moyo wake. Ghafla alijikuta analopoka mbele ya watu. Yeye ni Miss Eugene, mwanamke mrembo zaidi ulimwenguni niliwahi kumuona. Sio siri, ameingia ndani kabisa ya mtima wangu na kila nimtazamapo moyoni nafarijika sana. Kwa hakika nitamfanya kuwa mwanamke wa thamani sana na kuthibitisha ulimwengu wote kwamba nampenda sana mwanamke huyu. Kauli ya Ashley ilimwacha hoi kila mtu ndani ya ukumbi. Kwa namna fulani watu walihisi Ashley alikuwa anazungumza kwa utani utani hivi. Lakini kwa waliokuwa wanamjua vizuri Ashley walijua kwamba jamaa alikuwa anamaanisha, kwani akili zake hazijawahi kuwa timamu mbele ya Domitila. Ashley alikuwa ni chizi wa mapenzi kwa ajili ya mtoto wa kike. Waandishi wa habari walikuwemo pia ndani ya ukumbi, hivyo walianza kumpiga picha mwanadada Domitila huku akimhoji baadhi ya maswali kuhusu bidhaa iliyokuwa imewakusanya hapo pamoja na majibu kuhusu kauli ya Ashley.
Walitaka kujua kama kuna mahusiano yote kati ya Asher na yeye. Miss Eugene alitumia busara kwa kuwajibu kwamba kuhusu kipodozi kipya majibu atayapata pale pale ukumbi, lakini kuhusu mahusiano yake hawezi kuzungumza chochote kile, ila muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Baada ya kujibu hivyo, alisogea kwenye meza maalumu ya ilikuwa ya wakemia wa LM team. Timu nzima ilitimia isipokuwa Lewis tu ndo alikuwa hajawasili bado na ndo alikuwa anasubiriwa kwa wakati huo. Domitila alikumbuka jambo juu yake na Lewis. Alikumbuka muda mchache uliopita kabla hajafika ndani ya ukumbi aliongea na Lewis kwenye simu. Kitu alichoambiwa na Lewis ni kwamba baada ya sherehe kumalizika ni lazima waonane. Kauli aliambiwa kwa msisitizo mno na ilionyesha wazi Lewis alikuwa na jambo muhimu sana alitaka kuongea. Anataka kuniambia nini Lewis? Mbona moyo wangu unaenda kasi sana hivi jamani? Anataka kuniambia ananipenda. Ui, sasa itakuwaje jamani? Domitila kaongea kimoyo moyo huku akiwa anapata hofu juu ya kauli ya Lewis. Miss Eugene, unawaza nini jamani? Mbona kama fikra zako ziko mbali sana? Rafiki karibu wa Domitila alikuwa anaitwa Anna, alimuhoji kwani hata yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wanatimu. Hakuna kitu kipenzi changu. Nawaza maneno ya kwenda kuzungumza mbele ya jukwaa. Ah, wapi wewe? Unataka kumdanganya nani Domi? Nakujua vyema sana A to Z na naamini kabisa hapo utakuwa unamwazia Lewis tu. Na vile unavyompenda sasa, ni bora tu umwambie tu ukweli. Ah, we, ukweli gani nimwambie? Kwani nani ambaye kasema nampenda Lewi? Yaani sina kabisa hizo fikra mimi juu yake. Sahau kabisa maana sina upendo wote na yeye. Ah, yaani macho yako tena kana kabisa maneno yako Domi. Wewe cheka tu. Ila ndo nishasema hivyo, mimi sina hisia na Lewi. Basi ni vizuri sana kama huna hisia naye maana atakuumiza sana. Ujue Lewis ana mchumba na jana nilikuwa nimekuta akiwa amekumbatiana hadharani kabisa. Ana aliongea kauli hiyo na kushtua mapigo ya moyo wa Domitila. We Ana, Lewis ana mchumba wapi? Ulimkuta wapi? Wanakumbatiana muda gani huo? Ilikuwa saa ngapi jamani? Domitila alijikuta akiwa anauliza maswali mengi mfululizo huku akiwa na kiwewe. Hebu acha hizo habari bana. Maana tazituhusu. Anakajibu kwa kionekana kutojali kabisa. Hapana Ana. Naomba niambie tafadhali, niambie please. Una hakika ulimuona Lewis jamani? Eh? Domitila alizidi kuongea na pressure juu juu yani. Basi nitakwambia baadaye. Sasa hivi hebu tuanze kuhusu speech ya kwenda kutoa mbele ya jukwaa. Ana, sitaki. Naomba niambie sasa hivi jamani. Niambie, unajua mimi Lewis nampe. Shenzi. Na ulivyokuwa unakataa bibie? Nilijua tu kwamba unampenda, ndio maana nikataka nikakutega kidogo tu ili nipime speed yako ya moyo kwa Lewis. Da, Ana, kwa hiyo ulikuwa unanipima tu sio kweli eh? Yeah. Yaani utani tu shwa. Da, I say. Hii utalipa ngedele wewe. Yaani ingelikuwa kweli sijui hata ningeongea nini mimi pale jukwani. Kwanza nihisi kizunguzungu hapa, hebu nipotezee bwana. Sawa Missy Domi Rexton. Dakika zile zile akasikia sauti ya kishindo juu ya ujio wa mtu maalumu ambaye alikuwa anasubiriwa katika ukumbi ule ili sherehe ianze. Macho ya Domitila yalitazama kwa umakini hatua za mtu huyo huku akipandisha macho yake kuanzia miguuni mpaka usoni. Alikuwa ni Lewis Morelli, kijana mwenye sura ya mvuto na ya kipekee kwenye macho ya kila mwanamke aliyemtizama. Alitembea kwa kujiamini huku sura yake ikiwa inatizama mbele aendako bila kupepesa macho wala togeuza shingo mpaka alipokuwa amefika kwenye kiti alichotaka kuketi. Aliketi kwenye meza pamoja na timu yake. Siku hiyo Lewis alipendeza kweli kweli. Alivaa suti kamili ya rangi nyeusi na uzuri wa nywele zake pamoja na mvuto wa sura yake vilimfanya aonekanike zaidi ya mwanamitindo wa Kiafrika. Ni dhahiri shayiri Lewis ndo binadamu wa kiume aliyekuwa amependeza kuliko wote ndani ya ukumbi. Hilo lilikuwa wazi na kukubalika kikatiba. Katika ukumbi mzima hakuna mwanamke aliyekuwa amekosa kumtupia macho Lewis na kumeza funda la mate juu ya muonekano wake. Kwa hakika mtaalamu alikuwa mtanashati, alafu ni muhandisi kweli kweli. Jamani, Lewis anavutia. Hapo awali nilikuwa nahisi labda kwamba anapendwa na rafiki yangu, kumbe sio bwana. Ngoja nijaribu bahati yangu tu kwake, maana ise sio kwa muonekano. Yaani mimi mwenyewe nipo hoi bin taban. Ana alizungumza kauli hiyo kwa utani huku akiwa anamtizama Domitila ambaye tayari alikuwa ameshapata wivu. Kaa kimya huko. Upo hapa kwa ajili ya kumpenda mtu au umekuja hapa kwa ajili ya kuitangaza bidhaa ya Domi Rexton? Domitila aliongea kwa hasira kidogo kana teswa na wivu. Domi jamani. Kwani nikija kwa ajili ya bidhaa ndo maana yake ni kwamba nimeuacha moyo wangu nyumbani? Kumbuka nimekuja na moyo wangu hapa ndani.
Hivyo lazima nipende vitu vizuri. Naamini kabisa Lewis ni ndoto ya kila mwanamke, hivyo sioni tatizo kama nitamtongoza. Ana enough, mwenyewe amekaribia, asije kabisa kusikia upuuzi unaozungumza hapa. Jamani, mpo vyema hapa? Lewis aliwasili na kuwasalimia watu wote pale kwenye meza yao, kisha aliketi sehemu yake ambayo ni karibu kabisa na Domitila. Lewis alijikuta akiwa anamtizama kwa umakini Domitila huku akiwa anawaza mengi sana ndani ya moyo wake. Mtaalamu aliona namna jinsi mtoto wa kike alivyokuwa amevaa na kupendeza. Alitamani kumpa sifa zake bana kwa kupendeza, lakini alikuwa amekosa ujasiri wa kuweza kumsifia mbele za watu. Alichoweza alikuwa ni kupitisha miguu yake chini ya meza na kumgusa taratibu. Domitila alikuwa ameshaelewa ile ishara, hivyo aliachia tabasamu. Ana mwenye macho ya umbea aliweza kuigundua ile ishara zilizokuwa zikiendelea kati ya Domitila na Lewis. Alichokifanya ilikuwa ni kuelekeza simu yake chini ya meza na kupiga picha miguu ya wawili hao ikiwa inatekenyana. Alipomaliza zoezi lake kisha akarudisha simu yake mfukoni huku akicheka kimya kimya baada ya kupata ushahidi wa kumuumbua Domitila. Ashley alikuwa amekaa kwenye meza moja na mama yake pamoja na baadhi ya wakurugenzi wa kampuni ya Morel Cosmetics. Walikuwa na majadiliano kadhaa juu ya bidhaa iliyokuwa inakwenda kuzinduliwa siku hiyo. Bilaida hakuwa na budi kuwa kiongozi katika uzinduzi wa bidhaa ile licha ya kwamba hakumpenda mbunifu wake. Ilimlazimu tu aitangaze na kuifanyia promotion kila kipodozi kwa kuwa kwa manufaa makubwa ya kampuni ya Morel Cosmetics. Aliinuka kwa ajili ya kufungua sherehe kwa kuanza na kujitambulisha kwa majina yake kamili. Baada ya kutambulisha, kama ameelezea lengo lililokuwa limewakusanya mahali pale, kisha kama ameelezea kwa ufupi juu ya bidhaa mpya ambayo ilikuwa iko mikononi mwao. Akaelezea vyema uzuri wa bidhaa hiyo huku akiwa anamwaga sifa kedekede kwa kampuni ya Morel Cosmetics iliyokuwa imebuni ile bidhaa. Watu wengi walivutiwa zaidi na speech ya Bilaida huku waandishi wa habari wakimuuliza maswali zaidi juu ya bidhaa hiyo. Bilaida alijibu maswali bila wasiwasi, kwani bidhaa iliyokuwa mezani ilikuwa inajitosheleza kujielezea yenyewe. Baada ya dakika kadhaa kupita, Bilaida alimaliza kuongea. Sasa ulifuata muda maalum wa Lewis na Domitila kuweza kuinuka na kukitolea maelezo ya kina kipodozi hiko. Kwa pamoja alisimama jukwani na kuanza kuzungumza ni vipi walikuwa wamepata wazo la kuunda kipodozi chao. Tunazungumzia suala la bidhaa ya Domi Lextona. Ningependa kutoa ufafanuzi uliojitosheleza katika hili. Mpaka sasa hivi imepita miezi takriban 6 tangu nilipozindua bidhaa ya Baby Crush iliyokubalika na mamilioni ya watu ndani na nje ya nchi. Baada ya Baby Crush, hatimaye nikawa nimekuja na kipodozi tofauti ambacho kitatumiwa na watu wa jinsia na rika zote duniani. Hakina kizuizi chochote kile kwa wazee wala watoto, lakini pia hakijatengenezwa kwa ajili ya wanawake tu, bali hata wanaume wanaweza kutumia. Hii ni lotion ambayo haichubui wala kuzalisha miwasho kwenye ngozi ya mwanadamu. Yenyewe huwaga inang'arisha ngozi na kuifanya kuwa na afya wakati wote ule. Ina uwezo wa kuweza kuondoa ukurutu mwilini kwa watu wenye matatizo ya ngozi. Lakini sasa burudani pekee ambayo inapatikana ndani ya hii lotion ni kuipa ngozi joto kwenye nyakati za baridi na pia kuipa ngozi baridi kwenye nyakati za joto. Ni lotion ambayo inayoratibu nyuzi joto kwenye mwili wa mwanadamu. Je, mnataka kujua jina la lotion hii? Msipate taabu, inaitwa Domi Lextuna. Ni bidhaa bora ambayo tayari imethibitishwa na mamlaka ya viwango duniani. Ni wakati sasa wa dunia kuweza kuipokea Domi Rextona. Lewis alizungumza maneno hayo na kutoa ufafanuzi kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wamehudhuria katika ukumbi ule wa sherehe ya uzinduzi. Kila mmoja ndani ya ukumbi alijikuta akiwa anavutiwa na speech ama hotuba fupi ya Lewis. Ni wachache sana ambao walikuwa hawampendi, ndio walikuwa wamechukizwa na maneno ya Lewis. Kwa hakika Mr. Lewis yupo vizuri sana katika utendaji wako wa kazi. Hiki kipodozi nadhani kwamba kitatumiwa duniani kote, sio Afrika tu. Ila ningependa kujua zaidi kwa nini bidhaa hii imepewa jina la Domi Rextona. Mwandishi mmoja alitamani kujua juu ya hilo. Lewis alimtazama Domi ambaye alikuwa ni kwa ajili ya kujibu maswali tu. Lewis aliamua kumpa mic Domitila ili aanze kujibu maswali. Domitila alipokea mic kisha akawa ametoa salamu kwa watu na kujitambulisha. Baada ya kumaliza utambulisho alianza kujibu maswali. Okay, bidhaa ya Domi Rextona imepambwa kwa jina hilo kulingana na utatu uliokamilika. Domi ikiwa inawakilisha jina la Domitila ambaye ndo mimi hapa, mkemia aliyesimamia utengenezaji wa rosheni. Rewi inawakilisha jina la Lewis ambaye ndo mgunduzi na mbunifu wa kipodozi hiko. Na Extona ni mchanganyiko wa materials yaliyotumika kutengeneza hiki kipodozi. Mesojeni, wewe ndo msimamizi mkuu wa timu zote za utengenezaji wa vipodozi kwenye kampuni ya Morel Cosmetics, lakini kwa nini unaonekanika mara nyingi uko upande wa LM team kuliko AM team? Ilikuwa ni swali zito sana lilokuwa limetingisha vichwa vya watu wengi sana kwa sekunde kadhaa.
Domitila hakupenda kabisa swali lile, kwani ila alilazimika tu kuweza kujibu kulingana na hali. Alitazama pembeni akamwona baba yake aliyekuwa amekaa pamoja na Bilaida. Domitila alipata hofu kidogo, maana baba yake alimshamzuia kumpa Lewis support kubwa, huku akimtaka kumsapoti sana Asheri. Mzee alikuwa anataka mwanae awe karibu na Asheri na ikibidi aolewe naye, kwa kuwa aliamini kabisa Asheri alikuwa na asilimia kubwa ya kuwa mrithi wa Morel Cosmetics. Mesojini, unaweza kutuambia tafadhali? Tunasubiri jibu lako. Okay, nadhani kila mtu anajua kwamba mimi ni mkemia mkuu katika kampuni ya Morel Cosmetics na miongoni mwa majukumu yangu ni kuziongoza na kuzisimamia timu zote za utengenezaji wa vipodozi. Sina kama ni kweli naonesha ushirikiano mdogo kwa timu fulani, maana kufanya hivyo ni kuzofisha maendeleo ya kampuni. Both AM team and LM team are on my hands. Akaonyesha kwamba wote AM na LM teams ni wapo mikononi mwangu. Napokea mawazo yao yote kutengeneza vipodozi, kisha nawapa mwongozo wa kuweza kufanya ili tufike malengo. Domitila alijibu kwa staili hiyo. Maswali yalikuwa ni mengi kwa Domitila na alijibu kama inavyotakiwa. Hatimaye muda maswali na majibu uliisha, ukaja wakati wa kuweza kuipandisha jukwani na kuipiga mnada bidhaa yenyewe. Promotion ilianza muda ule ule na watu wengi walikuwa wamevutiwa na bidhaa ile na kuanza kuweka oda za manunuzi. Lewis na Domitila walifurahi sana kuona bidhaa yao inapokelewa kwa kishindo na wadau wao. Walipokea pongezi nyingi sana kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali kwa ubunifu mkubwa waliokuwa wameufanya. Asheri yeye alizidi kuumia kila alipokuwa anaona Lewis na Domitila wakiwa wanafurahia pamoja. Usijali wala kuumia mwanangu. Na kuahidi usiku wa leo utatosha kuweza kuweka utofauti kati ya Lewis na Domitila. Najua unampenda sana Domitila, hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kumchukua kwa namna yote ile. Hivi karibuni tu utamvisha pete ya uchumba na kumwoa kabisa. Bilaida aliongea maneno hayo ya kumfariji mwanae Asheli. Alionekana kuumizwa na macho yake kwa kile alichokuwa anakiona kwa Lewis na Domitila. Asheli alivuta glasi ya mvinyo kisha akainywa kwa hasira na uchungu mkubwa. Sherehe karibia kufika tamati, Lewis akaenda kupanda lifti kimya kimya na kwenda ghorofa ya mwisho kabisa ya jengo lile. Kuondoka kwake kulitoa ishara fulani kwa Domitila ambaye alishaelewa kile ambacho alikuwa anataka kukifanya. Alishajua kwamba alikuwa anatakiwa kupandisha ngazi kuelekea juu alipokuwa Lewis ili akaambiwe kile alichokuwa ameahidiwa. Sawa. Lakini sasa kabla hajachukua uamuzi wa kumfuata Lewis, alikumbuka kwamba muda ule ule ndio alikuwa ameahidiana kukutana na Asheri wazungumze. Alipomtizama Asheri wakajikuta wakigonganisha macho, kwani muda wote Asheri alikuwa amemtupia macho mrembo huyo. Asheri naye aliamua kupanda kwenye lifti kuelekea gorofani, kisha akampa ishara Domitila aende floor namba 5. Mtoto wa kike alibaki njia panda asijue kipi cha kufanya. Aliwaza afanye kitu gani kwa ajili ya ndugu wale. Ukweli ni kwamba alishajua kwamba wote wawili wanampenda sana, ila tatizo yeye hakuwa na mioyo miwili ya kuweza kuwapenda wote wawili. Ndani ya moyo wake kulikuwa kuna nafasi ya mtu mmoja tu kati yao, na tayari moyo wake ulikuwa umeshampenda. Mtoto wa kike aliwaza amfuate nani kati ya Lewis na Asheri. Maamuzi yalikuwa juu yake yeye, amchague Lewis ili amuumize Asheri, au amchague Asheri ili amuumize Lewis, au asimchague yeyote ili ajiumize mwenyewe kwa kuwa moyo wake ulishapenda tayari. Domitila aliwaza sana na mwisho kabisa akaamua. Nye. Ni kwa sababu ya upendo tu. It's because of love. Mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya kwanza sina la ziada. Wewe cha kufanya ni kimoja tu. Ingia upande wa status za WhatsApp, kwenye WhatsApp yako pale, nenda kwenye channels, sawa? Find channel au tafuta channel kwenye channels pale, search Simulizi Mix pale WhatsApp, sawa? Ukisha search Simulizi Mix, cha kufanya ipate hiyo channel ya Simulizi Mix alafu ifollow, yani tufuate kwenye channel yetu ya Simulizi Mix pale WhatsApp, sawa? Alafu ukiwa pale ndani utakuwa unapata taarifa zote zote ambazo kila kinachofanyika hapa Simulizi Mix utakuwa unajua pale. Lakini pia utaambiwa kila kitu. Yaani fanya hivyo kwa sababu pale utakuwa unakuta taarifa zote siku hadi siku. Nimekwambiaje, ingia WhatsApp yako wewe pale, nenda upande wa status pale. Chini kabisa utaona kuna channels. Nenda kwenye sehemu ya kutafuta channel, find channel, search Simulizi Mix, alafu utatupata pale, tu follow. Utaenda kupata taarifa zetu nyingi sana. Hata taarifa ya sehemu ya pili kutoka utaipata pale pia. Lakini pia ndani ya YouTube channel Simulizi Mix hakikisha umesubscribe, bila kusahau pia Android application inaitwa SMX Hub iko pale Play Store, zama kule ndani. Afu utaendelea kulamba burudani za kufa mtu. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya pili, Because of Love, ikiwa imetungwa na mtaalamu Henry de Souza, mwite Silent Killer, muuaji wa kimya kimya. Mimi naua kwa sauti.
Kama hivi unavyonisikiliza, tunaua sehemu ya pili inayofuata. Tukutane huko msikilizaji.